Wa ahbaruhum, wanawachuoni wao wasomi na wale viongozi wao wa dini walikuwa wanazielewa, wamezihifadhi kabisa sifa za mtume wa akhiri zamani, kama ilivyozungumzwa kwenye Suratul Bayyina, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina, walikuwa wametingwa watu wa kitabu na washirikina, dini zao wanakiri zina makosa, ni mbovu, lakini pia walikuwa wanakiri hawana uwezo wa kurekebisha makosa hayo, hata taatiyahumul bayina, mpaka utakapowajia ubainifu. Kuna ubainifu walikuwa wanausubiri. Ayu bayinatin hii, ulikuwa ni ubainifu gani? Rasulun min Allah, walikuwa wanajua atakuja mtume kutoka kwa Allah, atateuliwa mtume kabla ya dunia kwisha, mtume wa mwisho, yatlu suhufan mutahara, atakayetusomea kitabu safi hakina makosa. Huyo akija tutarekebisha haya makosa tulionayo. Kwa hiyo watu wa kitabu si wageni na hili, walikuwa wanalifahamu na walikuwa wanalisubiri, wanamsubiri mtume almab'uthu fi akhiri zaman, atakayepewa utume kwenye zama za mwisho, ndo huyo Muhammad. Mitume waliotangulia walikuwa wanawahusia umati zao, atakuja mtume huyo, sifa zake ni hizi, munapaswa mumkubali, mumtii, mumfuate. Mtume huyo akija, yaamuruhum bil ma'rufi, atakuwa anawaamrisha mambo mema yote anayoyataka Allah atakuamrisheni. Wayanhahum anil munkari, atakuwa anawakataza maovu yote yasiyotakiwa, mumsikilize na mumtii. La yaamuru illa bikulli shay'in, hatoamrisha akija mtume huyo ila kila kitu mustahsan, kilichokuwa ni kizuri kwenye maisha ya watu, kinapendeza na Allah kakiridhia, basi yeye atakuwa anakuamrisheni. Wala yanha, na atakuwa hakatazi jambo mtume huyo illa an kulli shay'in qabihin, isipokuwa kila atakalolikataza litakuwa ni baya na Allah halitaki. Kabla hajaja wanaambiwa sifa zake mtume huyo atakuwa yuko hivi hivi hivi. Mengine atakayoyafanya, wayuhillu lahumu tayyibati, kuna mambo mazuri tu katika maisha kama vyakula, anasa, starehe nzuri za halali zinazokubalika, atakuhalalishieni kila kilicho halali anachokiridhia Allah, mtume huyo atakuhalalishieni. Vingine wakati huo wapo mitume wao vilikuwa ni marufuku, wamepigwa marufuku, lakini ni kwa sababu ya dhulma zao, kama tunavyopitia kwenye aya tofauti tofauti. Kwa jeuri zao wakaambiwa hichi marufuku, tunakutieni adabu, hichi msitumie. Lakini akija huyo mtume atakufungulieni kila cha halali, mtakuwa kwenu ni ruksa. Yuhillu lahum tayyibati, akija mtume huyo atawahalalishia watu wote duniani vitu vizuri. Wa yuharrimu alaihimul khaba'ith, na atawaharamishia watu vitu vibaya visivyotakiwa. Yuhillu lahum ma harrama alaihim ma hurrima alaihim, akija huyo mtume atawahalalishia wana wa Israeli baadhi ya vitu ambavyo wameharamishiwa kwa sababu maalum kwenye Taurati, yeye atakuja kuviruhusu. Minal ashiyai at-tayyiba, katika vitu ambavyo kimsingi vilikuwa ni vizuri, kama tulivyoambiwa, wa ala alladhina hadu harramna alaihim, watu wana wa Israeli tumewaharamishia atayibati, vitu vizuri. Wa minal baqari wa minal ibli wa minal baqari wal ghanami, na katika nyama za kama ng'ombe na mbuzi, haramna alaihim shuhumahuma, tumewaharamishia kutumia shahamu zake.